Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mmoja wa wachezaji ambao kwa sasa wamezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na wanazungumzwa sana hapa mitaani nchini Tanzania ni pamoja na nyota wawili wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua ambaye ametokea ASEC Mimosas, lakini pia kwa upande wa Maxi Nzengeli ambaye ni raia wa Kongo. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi ameweka wazi kuwa licha ya ubora wa wachezaji wake bado anaamini kwamba Maxi Mpia pamoja na Pacome Zouzoua bado hawajaonyesha kiwango chao kwa 100% kutokana na uwezo wao ambao huwa wanao. Amesema kuwa naamini bado hawajachanganya vyema. Pacome ukimtazama utaona tunajaribu kumpa nafasi taratibu kwa kuwa bado hajawa fiti asilimia zote. Maxi pia hakucheza kwa muda kidogo, japo huwezi kuliona hilo. Hivyo ninaamini tunavyozidi kucheza wachezaji wanazidi kuchanganya taratibu na mwisho wa siku tutakuwa vyema, amesema kocha Miguel Gamondi. Sasa kwa kauli hii ambayo ameitoa Miguel Gamondi ni kama vile anawatisha wapinzani wa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu ukitazama moja ya nyota ambao kwa sasa wanazungumzwa sana mitaani ni pamoja na Pacome Zouzoua ambaye kwenye mechi mbili ambazo amechezea Dar es Salaam Young Africans ameonyesha kiwango kikubwa sana. Lakini pia kwa upande wa Maxi Mpia Nzengeli kwenye mechi tatu ambazo amecheza na Dar es Salaam Young Africans tayari ameshafunga magoli mawili, lakini pia hivyo hivyo kwa Pacome ameshafunga magoli mawili. Ni nyota ambao kwa sasa wanaonekana kuwa bora sana, lakini kwa mujibu wa kocha huyo amesema kwamba nyota hao bado hawajawa 100% vizuri kama vile ambavyo anawafahamu, na kama vile watakuwa vizuri 100% basi Yanga itakuwa ni ya moto zaidi. Lakini pia Miguel Gamondi ameenda mbali zaidi kwa kusema kuwa kwenye mchezo wa kesho dhidi ya JKT Tanzania wao wamejipanga kucheza soka safi na kufunga magoli mengi ili waweze kurejea kileleni mwa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia amesema ingawa kufunga magoli si kwamba wanahitaji kufunga magoli mengi zaidi, lakini pia kikubwa wao ni kucheza kwa umakini na kuwapa furaha mashabiki wa Yanga ambao siku hizi hivi karibuni wamekuwa na furaha kubwa sana kutokana na ushindi ambao timu yao imekuwa ikiupata kwenye mechi zote ambazo imecheza baada ya kutokea pale Tanga walipopoteza ngao ya jamii, lakini tangia wamerejea Dar es Salaam Yanga wamekuwa kwenye kiwango bora sana ambapo wamecheza michezo kadhaa, ambapo ligi kuu soka Tanzania bara mechi yao ya kwanza dhidi ya KMC wameshinda goli 5, lakini pia kwenye mchuano wa klabu bingwa mechi ya kwanza walishinda 2-0, mechi ya pili wakashinda goli 5-1. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa na furaha siku za hivi karibuni baada ya kupata ushindi mfululizo kwenye mechi ambazo wamecheza tangia wametokea pale jijini Tanga. Kwa stori zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kule pia tunakuwekea update zote kuhusiana na habari za michezo. Cha muhimu ni kuwa mwanafamilia wetu ili uwe wa kwanza kuzipata habari hizo kila saa tunapokuwa tunaziweka. Till next time, bye bye.